Leo tuko na trailer ya movie kali kabisa kutoka Canada inaitwa Violate Nature. Movie hii imeweza kuachiliwa tarehe 31 2024, director akiwa ni Chris Nash kutoka sehemu za Canada. Lugha ambayo ameweza kutumia ni Kiingereza. Filamu hii bwana ilikuwa na mwamba ambaye ameweza kufufuka kutoka makaburini na kuweza kulipiza kisasi kwa watu ambao wamemfanyia yeye kuamka tena. Ilianza hivi. Jamaa alikuwa katika matembezi ya hapa na pale, akakutana na kidani kimening'inizwa sehemu ya chuma, akaamua kuondoka nacho. Kidizani fulani vile aliona unyama kwa sababu ni mzungu, akataka kwenda kutafiti kujua nini maana ya ile cheni kuning'inizwa pale. After baada ya masaa mawili hivi, eneo lile likawa linatikisika kama mtu anaweza kufufuka kidizani fulani vile. Na maana pale alipotoa kidani palikuwa na marehemu chini yake. Yule mwamba alivyofufuka alikuwa hawezi kuongea, ina maana hazungumzi, ni bubu. Alafu alikuwa akashaoza sehemu za mwili wake. Issue ikaanzia hapo. Yule mwamba aliamka akiwa na hasira sana na kwenda kutafuta nani aliyeweza kufanya kumwamsha tena pale alipolala. Hii movie ukiangalia inakufanya ujue kwamba sio vizuri wewe kutembea na kwenda kuchukua vitu katika maeneo ambayo hayaruhusiwi. Mambo yakaenda vile, akaanza kutafuta hatua kwa hatua kwenda kujua nani aliweza fanya tukio la kumwamsha tena kumleta duniani. Yule mwamba alitembea mpaka kufika eneo la nyumba moja hivi iliko sehemu ya pori. Akaingia katika nyumba ya baba mmoja hivi ambaye alihusika katika kuchukua cheni ambayo ilikuwa imening'inizwa juu ya kaburi lake. Ile katika kushika yule mwamba ambaye ni marehemu, muhusika mwenye nyumba akafika bwana. Amefika kakoki bastola kwa kujua kwamba yule aliyekuwa pale alikuwa ni mwizi, hakujua kwamba ndio muhusika wa kile kitu. Alimshuti lakini haikutokea kumdhuru, yani haikumdhuru muhusika au yule mwamba ambaye ni marehemu. After then yule baba aliona ya nini shida, akakimbia bwana, akaacha nyumba yake, akamwachia yule mwamba ambaye ni marehemu. Sasa marehemu katika kutembea tembea akakutana na vijana mida ya night wana spend wakiwa na wapenzi wao. Yule mwamba akaamua kutoka, sura yake inatisha kinyama, ukimtazama mara mbili wazo karudia hapa na pale hapa na pale. Katika kukaa kuangalia muda mrefu, alijua idadi ya watu walioko pale, akajua kabisa ni jinsi gani ya kuanza kuingia kwa mtu mmoja mmoja. Kile kiumbe bwana kimefufuka kikiwa na maajabu yake. After kufika pale alianza kuua mmoja mmoja wa wale vijana. Ni kila kijana aliyokuwa pale aliweza kumwangamiza kwa namna yake. Kuna watu wengine walitumia kuwanyonga na minyororo, wengine wakatumia kuwakata shingo, wengine wakatumia mauaji ya aina mbalimbali. Ameweza kuua kila mtu aliyoko pale kwa kumwacha binti mmoja tu, na sio kwamba alimwacha, bali aliponyoka kwenye mikono yake, yani alisalimika kutoka katika mikono ule mwamba na kupata msaada barabarani. Ilikuwa ni pembeni ya barabara tu, lakini kupaka kufikia kumaliza lile pori unakuwa umepitia changamoto nyingi sana. Alifikia tu yule binti alikanyaga kitu ambacho kilimsababisha akapata ajali katika mguu wake, alitoka na damu nyingi sana. Kwa hiyo alipata msaada kutoka kwa mama mmoja ambaye alikutana naye barabarani, mama ambaye aliweza kumsaidia, alikuwa na gari lake, akamsaidia, akampa lifti, akawa anaongea naye mawili matatu nini. Lakini tunashauri kwamba tusipende kutoka maeneo ambayo hatuyafahamu, hatuyajui. Msimuliaji wako ni mimi Elizabeth Japhet, wengi wanapenda kuniita Liz B. Fuatilia Sabora TV ya Sabora TV, utapata trailer za movie kali kabisa ambazo zinatoka kwa wakati. Utaendelea kuenjoy. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Sabora TV, ni ndani ya movie. Trailer zote zinatoka ndani ya movie na unazipata kupitia Sabora TV. Karibu, bye bye.